Hao siwazungumzii. Unapokula karanga, unapoamua sasa unakula karanga, maana yake unaachana na uasili wako, unaamua kuishi na spare tairi. Sasa utakapochoka spare tairi, maana yake mwili sasa unatakiwa urudishe kwenye asili yake. Watu wengi wanapotea hapa na wana vifo vya ghafla, mara wanatokewa na tatizo la pneumonia, bakteria, akashindwa kupumua vizuri, na kwa bahati mbaya wakakosa bingwa fani hiyo, mtu huyo akamwekea kupumua na hatimaye asiweze kusurvive vyema na akapoteza maisha yake. Kwa hiyo ukitumia hii unailinda damu yako na unarudisha mwili wako kwenye asili yako, kutoa kwenye feki na unaurudisha kwenye asili yako. Hii awamu ya kwanza. Msigwa anavyogawa HIV amigawa mara tatu. Kuna mtu anaanza na dalili ya kichwa, dalili ya mapafu na kadhalika, lakini hii inaweza kufanya kuwa imara zaidi, uondokane na changamoto nyingi zinaweza kufanya. Unaweza kuwa unaumwa kichwa sana, unaweza kuwa mwili unapata joto kali mithili ya homa, lakini ukipima malaria huna malaria, ukipima typhoid huna typhoid, ukipima choo huna tatizo lolote. Kumbe umeacha karanga ghafla. Sasa mwili unavutana kutoka kwenye ile hali iliyozoea na kurejea katika hali hiyo, kwa sababu kinga zinakuwa haziko imara. Mfumo wa uzalishaji wa madini chuma unakuwa umepoteza mwelekeo. Kulinda uweze kujirejesha taratibu, ukitumia hiyo utakuwa imara sana na watu hawatokushangaa, hutopata shida yoyote, utaendelea kupambana na maisha yako ukiwa imara zaidi. Hilo ndio jambo zuri la kukufahamisha. Kwangu mimi ni elimu ambayo nimesema leo tunaanza na elimu hiyo. Kwa hiyo nimeona niitoe hiyo kuwasaidia au kuwaelekeza ndugu zangu wanaoamua kuepuka ulaji wa karanga kwa sababu wamechoka na hawana jinsi, wanaona ni vyema wafanye hivyo. Kwa hiyo nimewasaidia hilo ili waendelee vizuri katika safari ya maisha yao. Nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo ilikuwa ni kutoa elimu hiyo kwa ufupi sana. Ni matumaini yangu mwenye shida ataitumia elimu hiyo ili kujiweka imara na kuendelea kupambana na safari